Aka Mpori Tech. Mimi ni mtaalamu wa teknolojia za simu na kompyuta. Leo nimekuletea maujanja mengine mapya kabisa ya namna unavyoweza kutumia kompyuta yako mpakato au desktop, namna ambavyo unaweza kutumia simu janja aka smartphone bila kukusumbua kwenye upande mmoja tu, upande wa betri. Katika ulimwengu wa teknolojia, watu wengi wamekuwa wakichagua vifaa hivi kwa kuzingatia hasa hasa, je, simu hiyo inakaa chaji kwa kiasi gani au ina ukubwa wa betri lake kiasi gani? Lakini baadhi yao wamekuwa wakichagua laptops kwa kuzingatia pia ina uwezo kukaa chaji bila kuwa connected kwenye umeme kwa muda gani. Swali hili limekuwa likiwafanya baadhi ya watu kufanya machaguo ya kompyuta na simu kutokana na sababu mojawapo kubwa kama hiyo, ukiachana na vitu vingine kama RAM, processor na baadhi ya mifumo mbalimbali ya kiteknolojia ambayo yanaongoza vifaa hivi vya kompyuta. Sasa katika upande wa betri, baadhi ya vifaa kama laptop pamoja na simu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unakutana na simu nzuri lakini haiwezi kukaa chaji, lakini pia unakutana na simu mbaya yenye muonekano mbaya lakini inakaa chaji kwa muda mrefu. Sasa leo nakupa maujanja jinsi ya kutumia simu hiyo hiyo nzuri iweze kukaa na chaji muda mrefu, lakini pia kuendelea kuimarisha laptop yako iweze kukaa na chaji kwa muda mrefu. Tuanze kwanza, betri ni nini? Betri katika vifaa vyote viwili vya simu pamoja na kompyuta ya kifaa au tunasema ni moja ya hardware component. Kazi yake kubwa ni kutengeneza au kutunza chaji pindi umeme wa kawaida, tunasema direct current, inapoondoka. Kwa mfano, umeme kukatika, umeme kuisha au kudisconnect umeme kutoka kwenye chanzo cha umeme kwenda kwenye kifaa chako, inaweza kuwa ni laptop au simu. Tafsiri yake ya kuwa na betri katika vifaa hivi, maana yake ni utumie baada ya kuwa umeondoka katika mfumo wa umeme wa kawaida, aidha kwa kuwa umeconnect kwenye chaji, ndipo sasa unaweza kutumia kifaa chako bila kuwa connected kwenye chanzo cha umeme. Tafsiri katika teknolojia ni kwamba unapokuwa kwenye chanzo cha umeme usitumie kifaa chako kama umekaa eneo ambalo haliwezi kuleta usumbufu bila kuwa connected kwenye umeme. Usikae na laptop yako umeme unawaka ukawa umeichaji imefika 100% ukaitoa kwenye umeme ukaanza kutumia bila kutumia umeme. Tafsiri yake ni kwamba kwa wakati huo unalisababisha betri kufanya kazi mara mbili zaidi wakati ambao ilitakiwa liweze kupumzika. Na katika ulimwengu wa teknolojia kwamba utakapokuwa umeconnect simu yako au chaji ya laptop kwenye laptop yako, umeme unaotumika pale kwa wakati huo huweza inaweza kuwa ni AC au DC, lakini kwa wakati ule tunasema kwamba mtumiaji kwa ameconnect chaja yake kwenye simu au ameconnect chaja yake kwenye laptop, kwa wakati huo maana anatumia direct current kutoka kwenye source ya chanzo cha umeme. Lakini pale unapokuwa umeondoa, una tafsiri ya kwamba eneo hilo naondoka katika eneo ambalo lenye chanzo cha umeme, sasa naanza kutumia backup current, ni umeme ambao unakuja kuziba lile pengo la wewe kuondoka kwenye kile chanzo cha umeme. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba ukiconnect simu yako kwenye chaji na ukawa unaitumia unaweza kuua betri, wengine wanasema ni hatari na vitu vingine, kitu ambacho sio kweli. Umeme ambao unaingia kwenye betri umepimwa, na kama unatumia chaji ambayo ni sahihi kwenye hiyo simu au hiyo laptop yako haiwezi kuleta madhara. Wale ambao kwa hawajui maujanja hayo, kuanzia leo ukiwa kwenye chanzo cha umeme, connect laptop yako, endelea kutumia mpaka wakati utakapokuwa unaondoka kwenye chanzo cha umeme, disconnect ili uendelee kutumia backup current ambayo inatoka kwenye betri lako. Leo nimekupa maujanja haya, endelea kufuatilia Mpori Tech. Kwa nukta hii nakwambia sharing is caring. Thank you.